Mmeonekana nyinyi mashabiki wa Yanga mnataka kulazimisha soka wanaocheza mtani Simba Sports Club na Yanga nao pia wacheze hivyo hivyo. Ndio maana mmekuwa mkishinikiza kwamba Yanga ipate matokeo.
Unajua mpira una njia zake. Njia za mpira anazocheza Simba tunaziona na njia za Yanga anazocheza Yanga tunaziona, lakini ukija kuangalia tu kwenye uhalisia wachezaji wa Yanga wa Simba wanajituma, wanapambana, ni kweli kabisa. Ijapo huwa tunasema kwamba anatumia mapaka na nini, ni sawa kama anatumia mapaka sawa, lakini yote kwa yote wachezaji wao tunaona wanapambana. Sisi wachezaji wetu tunaona kama vile hawapambani. Yaani sijajua tatizo liko wapi. Mimi hiyo kila siku najiuliza, bado sijibu hata sijalipata yani. Labda tu ni waombe kwa sababu naamini wachezaji wetu wanaangalia sana hii Dauda TV, ni kwamba tuombe sisi mashabiki tunaumia sana huku mitaani, tunatukana wengine hadi sasa tushaanza kupungua miili, na hata siku akisikia shabiki fulani amekufa wasishangae, wengine tunaweza tukafa kwa ajili ya pressure, kwa sababu hauwezi kuangalia mpira wa Yanga kwa sasa hivi. Naona bwana, kwa sasa hivi hizi siku kadhaa ambazo hapo mwishoni utakuta tunacheza kwa pressure, utakuta na makosa tunafanya mengi, japo ndio baadhi ya mechi marefa anazingua, lakini mechi kama leo refa hajazingua, kachezesha vizuri kabisa naona, lakini wachezaji ndio wamezingua, tena sio mmoja mmoja. Mimi naona karibia timu nzima walioanza leo wanacheza chini ya kiwango, sijajua shida iko wapi.